Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu.
Basi kama huwezi kunirudishia nyumba yangu, jiandae kuitwa mahakamani. Zuberi, siwezi kuona unauza nyumba yangu na pesa zangu kala wewe na familia yako, na ukashindwa kumpa hata kidogo tu mtoto wangu. Na wewe huyo huyo ndo ulisababisha mtoto wangu akaishi kama chizi hapa kijijini. Ulimuona mtoto mdogo ambaye hajui nini kinaendelea, lakini yule anajua kila kitu. Zuberi, utalipia kwa hili. Labda sio.
Mama, kumbe upo hapa?
Ndiyo mwanangu, nimerudi kutoka sokoni.
Mwenyekiti, vipi? Kuna chochote kuhusu mke wangu?
Hapana.
Kwa hiyo wamekushambulia wote kwa pamoja?
Ndiyo, tena nimeshambuliwa wakati nimenyosha mikono juu kuonyesha ishara kuwa sitaki kugombana na mtu. Na hii yote ni kwa sababu waliniomba nije kuongea na nyie ili kumtoa Ima. Lakini mimi nilikataa, na nimekataa kwa sababu ni kweli Ima anamkosea mwenyekiti. Ima kipindi ule mwanajeshi anamsumbua mwenyekiti, yeye aliitisha Kigoma na akajaza watu kumsindikiza mpaka geto kwake.
Aha. Kumbe ndo alifanya hivyo. Mbona sisi hatukujua?
Ndio hivyo kiongozi. Yaani Ima ni mpinzani mkubwa sana wa mwenyekiti. Na hampendi hata kidogo. Na ninavyoona kukaa ndani ni haki yake kabisa.
Mambo mkaka mzuri.
Ah, salama tu mrembo. Na karibu sana nyumbani kwangu.
Asante sana. Sijui tunaweza kuzungumza au ndio hivyo hawezi kuniruhusu.
Hii nyumba yangu ni ya katekista. Na kamwe hairuhusiwi kuingiza ingiza mwanamke.
Mnasemaga hivyo hivyo. Mwisho wa siku nitafutie matatizo nipigwe.
Hapana bana. Ila naona kama neno la Mungu linataka kutimia mahali hapa. Maana umekuja kama malaika. Na nilivyokuona tu moyo wangu umefanya pa.
Aya bwana. Naona niingie kwenye pointi moja kwa moja. Kuna kesi ya rafiki yangu mmoja yuko pale ofisini. Nasikia wewe ndio umeshikilia.
Kesi? Kesi gani tena hiyo mama mtu?
Kesi ya mtu mmoja hivi. Anaitwa Ima.
Ah. Yule anaitwa Mbuli Kumlomo. Yaani mtoto wa kiume anaongea kama mama wa kambo vile. Hemu achana naye. Niambie basi ulichofuata mrembo.
Hicho ndo nilichokifuata.
Sawa bwana Kijiko. Kwa hiyo sasa sijajua kuhusu maamuzi yako. Kwamba unafungulia kesi ya shambulio au unawasamehe.
Mimi sitaki kuwafungulia kesi kwa sababu tutakuja kuonana wabaya. Ila ninavyotaka huyu kakaao ambaye anawatia kiburi asitoke. Aendelee kukaa humu humu kwa sababu yeye ndo ameshindwa kuwalea vizuri wadogo zake. Na yeye ndo mwenye maneno machafu ya kumchafua mwenyekiti. Hivyo kiongozi, kupitia hii kesi huyo Ima asitoke kabisa.
Sawa, ngoja tuone.
Haina shida kiongozi, katibu wetu ujae.
Unajua nini mkaka mzuri? Yule jamaa ana familia yake. Alafu familia yake inateseka sana kwa sababu yeye ndo kila kitu kwenye familia yake. Yaani ningetamani umsamehe tu. Unajua una sura nzuri. Sidhani kama roho yako itakuwa mbaya.
Eti sawa. Sasa hapo mimi sina shida. Tatizo kesi ishafika kwa mwenyekiti. Sasa hapo mimi naimalizaje?
Si unamwambia tu umeamua msamehe. Yaani ungeona ndugu zake wanavyoteseka. Na hiyo sura yako nzuri, lazima ungetoa machozi. Au hata ukishindwa kumtoa, nipe adhabu yoyote kwa niaba yake.
Yaani hata ukitaka nikae chumbani kwako siku nzima nikufanyie usafi, mimi nitafanya tu.
Basi jamani mrembo. Nitajaribu kukusaidia, ila niahidi kama utanipa mambo mazuri.
Ni wewe tu handsome boy.
Oya we, mwambieni yule ndugu yenu katuni yule, mimi si wa kuchezea kabisa yani. Yaani mimi asinichezee kabisa. Nitakuja kumvuruga tu amini. Sitajali kama nilikuwa najuana na ndugu yake au la. Kwenye mambo yangu ya serious mimi asiniletee utani. Nitampasua hatuamini.
Ah, achana naye bwana Dajojo. Ukimfuatilia sana atakuja kuumiza kichwa. Kikubwa tuangalie Kaima tunamtoaje.
Wewe kwani unaishi naye vipi huko kwenu? Ndo anakuleteaga pigo hizo hizo au ndo kwanza ameanza pale? Eh? Yaani anaongea kabisa kwa ujasiri. Eti anakwambia unatutaka wote, mimi na Baruti. Anaongea kabisa kauli hizo. Kauli gani hizo anaongea? Alafu Baruti mjomba wako anaongea pale kwa ujasiri, wote unamwangalia tu, ulikuwa unapenda au?
Mimi sikutaka nigombane naye pale barabarani. Nilikuwa nasubiri tufike nyumbani vizuri tu ndo niongee naye. Kwa maana pale barabarani haijakaa sawa.
Sasa mimi sijamalizana naye. Yaani sijamalizana naye kabisa. Na nikikutana naye kokote kule nampasua hata na kuni.
Dajojo, utakuja kupata kesi nyingine bure, achana naye tu. Au watu wameshikiliwa na shetani, wanakuchokoza ili shetani apate sababu zake. Wewe unafikiri mwenyewe ukiwa ndani nani atanisaidia kuwatoa nyie wote? Tafakari dada yangu, mimi mwenyewe ni mgonjwa nahitaji msaada.
Ili usiingie matatizoni, mimi yule ni ndugu yangu. Na kama yule ni ndugu yangu, mimi nitaongea naye, nitamalizana naye, wewe wala hata usiwe na wasiwasi.
Tena uongee naye vizuri kaka eh? Nadhani unamjua kaka Ima. Yaani akitoka kule, akifika hapa nyumbani nikimpa tena hizo taarifa na kuhakikishia anarudi tena huko ofisini.
Sawa, haina shida. Basi acha sisi tukuache. Ila tutajaribu kesho mapema tuone bahati yetu. Nafikiri watatusikiliza.
Haina shida. Salma, kama huyo mzee uko nyumbani kwenu akikunyanyasa kwa aina yoyote ile, wewe sema, usiogope. Ndugu zako sisi tupo, hatujafa bado. Tuko hai na tupo kwa ajili yako. Hatujakutupa huko.
Sawa Dajojo.
Safari njema.
Kiongozi vipi?
Salama tu. Vipi, mbona mbio mbio?
Yaani hapa nilikuwa nakuwa wewe kiongozi wangu. Maana unaona kabisa hii ni mida ya kufunga ofisi.
Ndiyo, ni kweli. Na hapa ndo nilikuwa kusanya vitu ili mradi niangalie ya kesho tena.
Ah! Sawa. Sasa sijui naweza kuzungumza kiongozi, maana niko nakimbia huko na kuwahi wewe.
Kama ni issue fupi basi tunaweza kuzungumza. Alafu bora pia ulivyokuja. Kuna nesi mmoja amekuja hapa, ni rafiki yake Naima. Alikuja hapa kumwombea kutoka. Sasa nikamwelekeza kwako ili aje kuongea na wewe kwa sababu wewe ndio ulikosewa.
Na ndio hicho hicho kilichonileta. Japo sijajua kama ndio huyo nesi, maana sikumuuliza kazi yake, ila ni mdada fulani amevaa nguo ya njano juu.
Yes, ndio huyo huyo mzuri mzuri fulani hivi.
Sasa huyo mdada amekuja kuniomba sana, huku analia, yaani analia mpaka ananipigia magoti. Nikamwambia hebu subiri. Mimi ndiyo kanikosea, lakini kesi ipo kwa mwenyekiti na anaisimamia mwenyekiti. Huwezi amini kiongozi. Na akasema hata hela atatoa ili Ima atoke. Na akatoa kweli 30,000 cash.
Ah? Katoa mpaka hela?
Ndiyo. Sasa nikasema bora nikuwahi ili hela isitupite kiongozi wangu. Tena hela yenyewe hii hapa.
Ah, basi huyo dada yuko serious. Na mimi kwa upande wangu sina tatizo. Ila ngoja ifike asubuhi niongee na mwenyekiti. Si unajua tena yeye ndo mastermind katika huu mpango. Na kingine kuna issue ya Hadija. Ili mradi aweze kujisafisha ni bora awape msamaha wote waliomkosea.
Ah! Kiongozi mbuzi, yani una mawazo adimu sana. Yaani nina uhakika ukiongea na mwenyekiti kwa mtiririko huo, nina imani atamtoa.
Kama upepo, kama kimbunga, kama tsunami.
Odi. Odi. Mambo.
Poa tu. Vipi? Mbona leo kwangu asubuhi asubuhi?
Nina maelekezo yako hapa kutoka kwa Joe.
Oho. Hizi si uniform hizi?
Ndiyo, na amezinunua Joe. Ameniambia kuwa mwaka ndo umeanza. Kwa hivyo naona natakiwa uanze shule sasa.
Du. Sasa shule atanipeleka nani kuniandikisha?
Maelekezo yote ya kukupeleka shule kaniachia mimi. Kwa hiyo jiandae, kesho nikakuandikisha.
Kwa hiyo Joe hatarudi tena?
Kasema anarudi, tena anarudi hivi karibuni. Na amesema vinavyokuja sasa huwezi kuviingilia. Kwa hiyo unatakiwa uanze shule na uwe busy na shule.
Da, bora arudi. Kwa sababu leo ndo nasikia uchaguzi wao wa ndani. Alafu ukisha huo wanaingia uchaguzi wa wote. Sasa akipita Zuberi leo ndo imeisha. Yaani ni kuteseka mpaka miaka 5 tena.
Da, wewe acha tu wengi. Ila na imani Joe atarudi na atafanya kitu.
Sawa, basi ngoja nijaribu shati kwanza.
Umependeza. Na hicho kichwa chako kama mwanafunzi wa darasa la 4. Lakini ndio kwanza unaenda kwanza darasa la kwanza.
Yaani nitasoma kwa bidii mpaka barua nijue kuisoma mwenyewe.
Mbona mtoto amekuwa na kishepu cha ghafla? Ila wajawazito kwa vishepu, yaani unaweza kusema draw imefunguka. Ngoja nikamtazame ndugu yangu isiwe akiwa kigodoro.
Nini shida Salma? Mbona unakimbia kimbia?
Mjomba wako Baruti.
Kijiko kafanyaje tena?
Nimeingia chooni nikaona ananichungulia mlangoni.
Ha! Mjomba sasa mazoea yamezidi. Ngoja nikamuonyeshe. Mjomba, ili halijakaa sawa kabisa sasa. Ili halijakaa sawa kabisa mjomba. Mjomba Kijiko. Mjomba Kijiko. Aise, hivi huu ni uchu gani mpaka umemzidia mzee kufanya kitendo kama hicho? Kijiko. Kijiko. Huyu ananitafuta nini? Mungu wangu, ananitafuta nini huyu? Mjomba Kijiko, unachokitafuta ni lawama mjomba Kijiko. Mjomba Kijiko, unanitafuta lawama mjomba. Mjomba unanitafutia lawama. Hii ni lawama mjomba Kijiko, hii ni lawama.
Wallahi labda asirudi humu ndani.
Kazi. Kama upepo, kama kimbunga, kama tsunami. Leo ni siku muhimu sana, na hii siku ndo inaamua ni nani wa kumtoa miongoni mwetu aende kushindana na wapinzani wetu. Japokuwa kwa sasa hamna upinzani wa kutisha, ila usimdharau mpinzani wako. Kwa hiyo kura zimepigwa, pia zimehesabiwa. Kwa hiyo mimi hapa nipo kwa kutangaza matokeo. Naona wagombea wote wapo, kasoro mmoja tu ambaye ni mwenyekiti wa chama. Ila kwa kuwa yupo wa kumwakilisha, basi acha tutangaze matokeo. Matokeo yetu yanasema hivi. Tunaanza na nafasi iliyokuwa wazi ya katibu. Nafasi hii kwa sasa ameteuliwa Bwana Karim Mbuzi awe katibu wetu wa chama.
Mbuzi, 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 mbuzi huyo, mbuzi, mbuzi huyo, mbuzi, mbuzi huyo, mbuzi, mbuzi wetu, mbuzi, mbuzi huyo, mbuzi.
Sawa sawa. Na tukitangaza matokeo kwa upande wa mwenyekiti, Bwana Abdani Zungu Abdani amepata 5% za kura za wajumbe. Pia Bwana Chetu Kachetuka amepata 10% za kura. Na mwisho ni Bwana Zuberi Zubelila, yeye amepata 85% za kura. Hivyo ushindi wa kishindo unaenda kwa Bwana Zuberi Zubelila.
Pole pole, pole pole, pole pole, pole pole, kwa sababu kuna vita hatuwezi kuwa na amani. Pole pole, pole pole. Nimeona wazazi wakiacha watoto